Kwenye kikadi
Eh,
piga tochi, wakati mwingine macho yetu.
macho. Kama uliona huko nyuma, kuna mahali ameandika huko chini, sija, kuna mahali ameandika.
Nimeona.
Nimeviona daktari ameniandikia, ananiambia bado si ziko mbili. Maumivu. Kwa hiyo nirudishe
Ya hiyo sema tutaipiga picha tu tuwe nayo yule dada.
na tarehe ya kurudi, utaipiga picha
Wamekwambia urudi lini?
tarehe hapa chini.
Ah, okay.
Wameniambia nirudi, tarehe ya kurudi mwezi wa pili na tarehe kitu.
Ah, naomba mkono. Kwa hiyo vidonge viko vingapi?
Vidonge
Mpaka lini?
Wanasema nimeze mpaka mwezi wa pili, tarehe kwenye tarehe 10 na kitu hivi nirudi.
Mwakani.
Mwakani mwezi wa pili ndo akanipa, akaniambia hii tumekupa ya miezi 6. Sasa nasema Mungu wangu, binadamu kweli yote haya.
Naomba mkono, hakuna njia.
Beba baba mkono huu
Jisishe hapa katikati.
nigusishe hapa hapa katikati. Inatoka, inatoka, lakini inakuwa kama kina nzito.
Basi natosha.
Natosha kabisa.
Jifute naye. Ulianza kujitambua mwaka gani?
Ilikuwa 2018 au 17 kati ya hapo.
18 au 17?
Eh, baba.
Sababu iliyokufanya uhisi kama una hiyo changamoto ni ipi?
Yaani mimi kwanza mzee alikuwa anaumwa umwa, mume wangu mwanzoni alikuwa na kisukari. Kisukari, kisukari, baadaye akaja akaugua kitu kama mkanda wa jeshi. Lakini mimi nikaa niko katika nasema huyu labda sukari tu imemletea mkanda wa jeshi nini nini. Tuenda tuenda akaumwa kana kuwa salama design ya TB. Mimi kipindi hicho sijaumwa, ndo na mtoto ana mwaka na mwezi namnyonyesha bado. Hivyo hivyo hivyo. Sasa sijajua kwamba mume wangu alikuwa anatumia dawa siri, sijajua. Sasa akaja ndugu yangu mmoja tu, alivyomwona mume wangu hivi akaniambia, nimuone kama ana makovu. Shemeji, sio kisukari bwana, za kuna maambukizi. Cha msingi akaniambia, wakati ukiwa una mimba mlipima wote? Nikamwambia hata mimi nilikuwa namwambia tunaitwa wote, ananiambia wewe umeshapima umekuta uko vizuri. Nilikuwa napimia Muhimbili hapo, niko vizuri na nimezaa kwa operation, kidonda kikafunga tu vizuri. Akaniambia mlicheki wote ukiwa mjamzito huyu mtoto? Akamwambia yeye nilikuwa nikileta majibu nimwambia namuita, anakataa, anasema Madam wewe ni mzima, wote wazima. Akaniambia hamna, huyu atakuwa anakudanganya. Kuna kitu tayari, kwa sababu makovu ya virusi ya kawaida. Makovu kisukari haiwezi kuwa hivyo. Japo ni kisukari, lakini hebu chukua hatua. Nikamwambia na mkanda wa jeshi kule. Akaniambia, mkanda wa jeshi una mambo mawili. Ukiona vile, aidha inaweza ikawa kawaida akapona, lakini mara nyingi ni watu ambao wanaishi na virusi. Basi daktari, niliondoka kwa mguu wangu peke yangu. Sijaumwa mahali popote. Na nanyonyesha. Nikaenda kwa sababu kliniki nilikuwa na cha mambo ya uzazi wa mpango, nilikuwa naendaga pale Mnazi Mmoja Mturubai pale. Nikaenda pale nikamwambia mimi nataka nipime nicheki afya. Wakaniambia basi mbona tupo uzazi wa mpango hapa? Nikamwambia eh. Wakaniambia lakini nini kimekufanya mpaka ukaja? Nikamwambia hapana, kutokana na mwenzangu alivyolivyo nimekuwa na wasiwasi. Kwa hiyo uko tayari kupima? Nikamwambia mimi niko tayari na nina mtoto mdogo. Wakaniambia haya, mna shida, kaa hapo. Basi wakanitoa damu. Yule mmoja alivyonitoa damu nikamwona anamuita mwenzie. Nikamwambia hata usimuite mwenzie, wewe niambie kama ninaumwa basi. Kwa sababu mpaka kuja hapa kuna hali ambayo nimeiona kwa mwenzangu. Kwa hiyo kama wewe umeona vipi, sio kumuita mwenzio, nipe tu jibu kwamba ni mimi tayari na maambukizi au si. Akaniambia basi ndio hivyo, nashukuru kama wewe umekuwa jasiri. Basi ndio hivyo, kwa ni positive. Na mtoto mdogo nikamwambia, nikaanza kulia, nikamwambia yeye ndo ana mwaka na kitu na namnyonyesha. Akaniambia sasa itabidi umstopishe tu usimnyonyeshe. Umstopishe usimnyonyeshe, umwachishe kwanza sasa hivi. Nasema sasa siku zote jamani, sasa atakuwa amepata maradhi na hapana, watoto wadogo huwa Mungu anawanusuru. Wakaniambia na pia nategemea na grupu lako ulilonalo. Lakini daktari, nilikosa raha mimi. Basi nikwambia, nikarudi nyumbani, nikamkuta yule baba, nikaanza kumtukana, tukatukanana, nikamsema, nikamsema. Kabla nataka tu niondoke, na nitamwambia ndugu zangu moja mbili tatu. Wanangu wakafanya kunituliza. Sasa mimi nimeanza kuzaa watoto wa kike. Kwa watoto wangu kitembea nao utafikiri ni wadogo zangu. Basi wakanituliza nini? Kweli kwa ile asili niliropoka, japo mtoto hataki kujua hiyo. Mmoja alikuwa sekondari, mwingine shule ya msingi. Nikaropoka na baba ni moja mbili tatu hataka kuniona huyu mtoto yuko hivi. Nini nini nini. Baba akaanza kuniambia, unapiga ni kelele? Kitu gani? Nakuwa na nini? Kasi unajua anakuwa wakali. Basi ikabidi mimi niwe mpole tu. Na baba ulikuwa unaumwa siku zote, unajua wewe umeathirika, kwa nini hukuniambia? Na mtoto yuko hapa. Akanyamaza. Basi tukaendelea, wale wakaniambia sasa tunataka sasa madamu majibu umeyapata ukae kama mwezi uje, kwa sababu CD4 zako bado ziko juu. Yaani ningewajua daktari, ningekujua kipindi hicho nadhani mimi hata singekula hizi dawa. Wakanipa mwezi huu kwa sababu walisema nije kwanza waangalie wingi wa virusi.
mmoja,
Nikaenda wakaviangalia, wakaniambia sasa tunakupa mwezi huu. Jitahidi sana usiterereke, kwa sababu wewe bado una nguvu na umejileta mwenyewe vikwazo vya kushambulia sana. Basi kweli nikakaa mwezi, nikarudi, ndo wakanianzishia vile vidonge viwili. Na mimi asubuhi na jioni. Tumeenda tumeenda, vikawa vimenikata, nikaa napata vitu kama kama kungungu, yaani vitu vyekundu vyekundu. Wakanibadilisha, wakaanza kunipa hichi kimoja. Wakaniambia sasa umeshaanza mwezi mmoja miwili, ukamcheki mtoto hospitali yote, sio lazima umlete hapa. Kamcheki zaidi ya mara tatu. Basi nikapeleka mtoto ana kitu, nikapeleka tena ana kitu, nikapeleka ana kitu. Yuko form 1. Kwa mdogo.
Na sasa hivi yuko form 1.
Ndio dokta. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo. Lakini shida ilianza kwa baba, huyo alikuwa ni kisukari. Baadaye ndio hivyo.
Okay.
Ndio dokta.
Haya, sasa mimi sina la kusema.
Ndio dokta.
Isipokuwa na mambo mawili au matatu.
Nashukuru.
Jambo la kwanza, mshukuru kwa sababu bila Yesu ungenijua.
Amina, namshukuru Mungu kupitia yeye.
Tizama kipimo chako. Chukua kipimo kitizame.
Kipi?
Hichi hapa ulichopima.
Tizama dokta.
Kina mistari mingapi?
Mmoja tu.
Haya.
Naona mmoja hapa chini, mmoja tu.
Negative.
Dokta. Sasa nifanye nipate kichaa.
Rudishie.
Naona mmoja tu.
Piga picha utampelekea mzee.
Baba. Sema lakini jana yeye mwenyewe kaniambiaje? Kuna kitu wakati tumetoka tukaendelea kuongea ongea. Akaniambia nikwambie kitu. Wewe kwa kuwa ulienda hospitali uumwi. Tayari una maambukizi, kwa kuenda kwa daktari atakwambia uache dawa. Aliniambia tu, akaniambia nilivyomsoma dokta mimi hapa. Na unajua mzee ameimprove mpaka majirani walikuwa wanamshangaa. Wamemshangaa sana kwa sababu amekuwa karudi ngozi yake ikawa kidogo sio ile kumuona kama kachoka choka. Kwa hiyo akaniambia, wewe kwa kuwa hukuumwi unaweza kwenda kwa daktari yaani ukakutana na vitu vya ajabu. Dokta, mbona sintalala usiku?
Piga picha nikuruhusu na wengine wengine.
Jamani, Mungu wangu nisaidie mimi. Aibu hii dokta, unatembea unaenda unakutana na watu wanaongea mambo yao na unakaa pembeni tu uchangie mada yote, kwa sababu unajua sisi ni wale wale, unakaa tu pembeni watu wanaongea sana. Hawa watu ni ukimwi bwana. Yaani ni inatakiwa watu wajihadhari. Sasa mtu anapoongea vile unaumia, lakini unaona utafanya nini wewe huko vile. Sasa ngoja nipige babangu simu na shida, nataka nibadilishe mfumo ili nani kwa Dokta, Mungu wangu nisaidie. Mungu azidi tu kukupa maisha marefu baba. Sina cha kukuambia. Dokta, mimi sitaki hata kuongea kwa kweli. Kwa kweli.
Rudishia hapo hicho kipimo.
Be.
Nipe hicho kipimo.
Asante baba. Hiki hapa. Yaani mpaka natetemeka nimepata baridi.
Haya, sasa mambo matatu. Jambo la kwanza, mwambie mzee apumzike, msiwe na mahusiano kwa muda wa miezi 3.
Sawa baba.
Jambo la pili, pombe na vinywaji hivi vya kulevya visitumike.
Bia au konyagi au nini.
Bia, konyagi au pombe.
Kwa sababu mimi daktari nilikuwa nakunywaga bia. Au saa ingine konyagi nasema tumbo linajaa gesi. Basi unakuta ni kila nikishiba nilikuwa na tabia hiyo.
Haya, dawa sasa inabidi utumie mara moja tu.
Nitumieje baba, labda unieleweshe tu.
Saa 1 asubuhi Chamin T, 4A9 saa 2, 4A5 saa 3 mpaka kesho tena asubuhi.
Kwa hiyo sasa hivi nikifika nikatumie saa ngapi?
Na kesho tena asubuhi tu.
Kesho asubuhi. Nianze ile ya kiboksi, kile kiboksi cha blue.
Saa 12 unakunywa maji na saa 12 jioni unakunywa maji.
Sawa baba.
Ila Chamin T unakunywa saa 1 asubuhi, 4A9 unakunywa saa 2, 4A5 saa 3 mpaka kesho tena.
Ndio. Sawa. Sawa baba. Dokta, si uniandikie kwa sababu mimi na mambo mengi.
Yeye anajua mume wako, mwambie tu daktari akaniambia nile mara moja dawa atafahamu.
Baba anajua. Kwa hiyo dokta, nikisha kunywa hivyo
Tunakuweka kwenye uangalizi kwa muda wa miezi 3.
ndio. Na hizi
Baada ya miezi 3, hizo sio nilizokupa, mimi nilikupa hizo.
yaani nembo nishauri tu, yaani mpaka
Hapana, mimi si mshauri mtu kwenye ARV. Kwanza ni kitu sikiamini.
Amina baba.
Alafu ni kitu ambao wanaokuja hapa wengi wamechoka kula hizo dawa.
Hata mimi nimechoka. Nimechoka kula.
Kwa hiyo nawasaidia ili waondokane na changamoto. Sasa vipi mimi nishauri kitu ambacho sikiamini?
Sawa. Hapana dokta.
Lakini ungesoma, ukisoma wewe mwenyewe utapata picha. Picha utumie au usitumie. Wewe mwenyewe mtu mzima tu, mmeo mpe mmeo asome, alafu atakwambia.
Hizi dawa. Yeye mwenyewe hata kuzisikia.
Mimi simshauri mtu kuhusu, kwa sababu ni kitu kwa kweli sikiamini na nimewasaidia wengi.
Labda dokta mmoja mwambie kuna kipindi mimi nimekuangalia kwenye YouTube. Yaani nilishangaa sana, afu nikamshangaa Mungu, kuna binti ulikuwa naye. Binti yule kama sio mwanafunzi. Mpaka ukamwambia msalimie bibi. Akamwambia baba nimepona, mimi nilikuwa naaibika mimi. Naaibika.
Nawasaidia wengi. So umekaa na HIV kutoka mtoto kwa darasa la kwanza mpaka yuko form 1.
Kwanza sekondari form 1.
Nimekutibu kwa siku moja. Hapo ni sawa.
Siwezi kusahau babangu, siwezi. Siwezi kwa sababu kwanza nikiona tofauti yote lazima nije kwako. Siwezi na wengine Kuna wenzangu wanateseka, wanateseka, wako pale, mwingine anakwambia nimesha, sisi tunaendaga kule kliniki tunakuwa na makundi kama tutoka nao wako kwa unakuta mtu anakwambia nimechoka na madawa, na kunywa moyo unaenda mbio, na hema mimi, sio nifanye nini mimi. No, lakini dokta, mimi yani itakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine kwa sababu
Ya, mimi nimekusaidia, wewe ni ya kwako. Mimi jana nilikwambia njoo nikusaidie.
baba
Nimekusaidia. Kwani nimekuomba hata 100?
hujaniomba babangu, yaani umenipa sasa mpaka nikakaa mahali nikasemaje, hizi juisi tulizokunywa hapa hizi sasa nitaweza kuzitengeneza hizi juisi kweli?
Haya, mimi nimekusaidia.
Ule kijana akasema hapana, hizi baba anakuanzia mwenyewe dokta, wewe unadili na zile, alikupa maagizo.
Haya, kila la heri, msalimie mmeo bwana.
Ataitika baba, yaani ataitika hizi dawa, mimi naenda kuzika vizuri. Sasa nakunywa nini?
Itu. Ah, huenda umezimisi.
Dokta, sijamisi, nimechoka. Kwanza kuna kipindi nilikuwa nakata siku 3 sinywi, nikasema siku nikaenda kule na wale wale nishajua kama washenzi. Wakaniambia una muda gani hujatumia dawa? Nikamwambia nilipitiliza siku 3. Unaacha dawa, unaacha dawa mama. Siku tutazimika ghafla. Nikamwambia kama kufa nitakufa, lakini nilikuwa najisikia vibaya. Akasema kama ulikuwa unajisikia vibaya kwa nini ukuja, kwa nini uliziacha? Siku 3 sikuzimeza. Kwa sababu nikikaa naanza naona naanza kuchoka. Ubarikiwe babangu, Mungu akufanyie wepesi.
Amen.
Tutawasiliana baba, si ana namba yako, namuonyesha kipimo. Sasa Dokta samahani, kwa neno hili moja, ina maana hivi unavyopimia kuna aina ngapi hivi vipimo?
Vipimo viko aina 15.
Kwa sababu mimi hichi sijawahi kukiona.
Nenda kwenye Google, si unaingia kwenye Google utavikuta vingi tu.
Ndio dokta. Sasa kwa nini wasitumie original, wanajua kutupimia vitu fake kwa ajili ya biashara za hizi dawa?
Utaongea nao, utazungumza nao siku
Mimi hata niambia kitu na kwambia kwanza, yaani dokta ulivyonikuta hivyo mmoja, ina maana nikimaliza hizi dawa niko vizuri.
Uko vizuri. Uko vizuri.
Na dawa ulionipa leo bure nimekunywa mpaka nikaona hapana. Mungu akubariki babangu.
Amin.
Hii hela nampa au nakupa wewe?
Nini? Hii 10,000?
Ya kipimo hii.
Ni ya kwangu.
Mbona ulikuwa hujaniambia sasa daktari ningenyanyuka? Nilikuwa najua labda unatoa dirishani kule. Kwa hiyo daktari nitakuja lini tena au nikae kwanza mpaka nifike?
Mimi nayo baada ya miezi 3.
Asante babangu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo basi nikifika nyumbani nitamueleza baba hali halisi, nikishamueleza naweza kukupigia simu ukamuelewesha vizuri nitakavyotumia hizi.
Amin.
Kwa sasa ulitupa kile kipeperushi kile.
Haina neno.
Mungu akubariki sana babangu.
Itupa kwenye dustbin.
Insha.
Tupa kwenye dustbin.